BMG pamoja daima.
Sisi kama serikali za nchi zetu tano zote tumepania katika sera zetu kwamba lazima tuwe na sera za kuendeleza ujasiriamali mdogo. Tumekubaliana wote tuwe na micro, small and medium enterprises policy, development policy. Tumekubaliana kama nchi zote, na baadaye naamini kwa uongozi wa katibu mkuu tutakuwa na policy moja ya jumuiya. Lakini tumekubaliana vile vile tuendelee kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba vikwazo vya kibiashara ambavyo vinakwamisha watu wetu kufanya biashara tuviondoe. Na tumefanya hivyo, na viongozi wetu wa juu wapo mstari wa mbele. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wetu hapo aingie madarakani, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshatembelea nchi zetu zote hizi sita kasoro moja ya South Sudan, na tutakwenda huko. Na kote tulipoenda, ajenda ya kurahisisha mazingira ya biashara ilikuwa na ajenda kubwa sana viongozi wetu wakuu. Kwa hiyo tuwaunge mkono viongozi wetu ambao wamepania kuona kwamba mazingira ya biashara katika nchi zetu hizi sita za Afrika Mashariki yanakwenda kuboreka. Lakini jambo lingine katika hilo ni ubunifu ambao tunauona, tumeona hapa kila nchi na ubunifu wake, na nafurahi sana mwenyekiti wetu alikuwa akinitambulisha kwenye nchi mbalimbali, ananiambia hapa Tanzania they are the best in this, Burundi they are the best in this, Rwanda they are the best in this, Uganda they are the best in this, Kenya they are the best in this, hivyo hivyo Tanzania best in this, South Sudan best in this. That guy is very good. See what? Richard, wewe bana, you are very good. Kwa sababu ameweza kutafuta kitu kizuri kwa kila nchi ambacho ni kizuri kuliko wengine wote. That is the spirit. Na ndio maana sisi tunazungumzia, mimi na tulianzisha, mimi na waziri wa biashara wa Kenya Betty Maina, tulianzisha Arusha, tukasema tutafute vitu vinaitwa comparative advantage from each of the countries. Kwa badala ya kuangalia tunashindanisha nini, tutafute ni kitu gani tutapata kutoka Kenya ambacho hakipo Tanzania, kutoka Rwanda, kutoka Uganda, Burundi, South Sudan. Tunakwenda kwenye soko huru la Afrika, Africa Continental Free Trade Area. Tumekubaliana sisi kwenda kule kama jumuiya, hatuendi kama nchi moja, tunakwenda kama jumuiya, na ndio maana tulichelewa kupeleka ofa yetu. Tumepeleka ofa yetu kama jumuiya. Kwa hiyo tunataka tukauze vitu kule kwa wenzetu Nigeria, Ivory Coast, Ghana, wapi, Misri, kama jumuiya. Kwa hiyo ndugu zetu wajasiriamali mnaofanya hizi shughuli za biashara, mlikumbuke hilo. Badala ya kuwa na ushindani mdogo mdogo, tuende pamoja kama jumuiya katika ushirikiano wetu, katika uzalishaji na kadhalika. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana ambayo tumeiona itatupeleka kwenye utengamano wa kweli wa Afrika Mashariki. Kwa ndugu zangu, nimalizie tena kwa kushukuru sana waandaaji kwa heshima ambao wamenipa ya kuwa mgeni rasmi kwa niaba ya nchi yetu na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika maonyesho haya, na tunawaahidi kama nchi tutaendelea kushiriki kikamilifu katika maonyesho haya na tutaunga mkono wenzetu ambao wanachukua kijiti cha kuyaandaa, ambao kwa taarifa ambayo tumepewa nchi ya wenzetu Jamhuri ya Uganda. Tukupeni ushirikiano madam, Mr. Minister, we shall support you as we prepare the next exhibitions in your country, and we shall participate from Tanzania in big number so that to continue honoring these very important activities. Mliomba kwamba tuondoe gharama za upimaji wa COVID kwa wajasiriamali. Naomba ili kwa niaba ya mawaziri wenzangu wa biashara nilichukue kwenye kikao chetu tutalizungumza. Bwana Katibu Mkuu, Bwana Katibu Mkuu, tutakapokutana kwenye baraza la mawaziri tukumbushane hivi kwamba these guys wangetaka kuona kwamba ile mchakato wa kupima COVID ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki unarahisishwa. Sasa kwa sababu kama umeshapima Uganda, uko negative, umetoka kule, hivi kwa nini tena kuingia Tanzania hiyo shida? Sasa haya mambo ya sisi wa Afrika wakati mwingine tuna taabu. Wakati mwingine unaweza kawa rahisi kuingia Ulaya kuliko kuingia ndani ya Afrika. Sasa mambo haya yanakwamisha wenzetu bila sababu za msingi. Kwa hiyo naomba hii hoja siwezi kujibu mwenyewe peke yangu hapa, niichukue nitakapokaa na wenzangu mawaziri wa biashara katika nchi zetu 5 6 tulizungumze, then tutashirikisha ndio mawaziri wa afya ili walifanyie kazi. Lakini la pili, nataka niwapeni changamoto kwa jinsi ambavyo tumeona wajasiriamali hawa walivyofanya mambo haya. Mheshimiwa Waziri, kupendeza pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki kama mwandaji wa shughuli hizi, kama unaweza kuwauzia wenzako, mawaziri wenzako, tuanzishe utaratibu wa kutoa tuzo kwa maana ya award kwa wajasiriamali hawa anayefanya vizuri zaidi kuliko wenzake katika ushiriki huu. Sababu nimeona pale, kwa mfano, ningekuwa napewa nafasi ya kutoa tuzo leo hii, zile bidhaa za Sudani ya Kusini pale, South Sudan, kwa kweli zimenifurahisha sana kabisa, za kiutamaduni, lakini ile ya kwenda kuchukua bidhaa porini, from the forest direct to the dining table, that was perfect. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo kwa kweli tuliweza kuanzishwa taratibu wa kutoa tuzo kwa wajasiriamali wetu hapa. So maybe Mr. Secretary General na Madam Minister, maybe you take that as a challenge. And the way to improve, we can begin doing that, giving awards to participants, those who are doing, extra effort. I believe if you do that, it is possible to get best, best, best presenter from each of the countries. Nadhani ni wazo ambalo tutalifanyia kazi. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo na mengine yote ambayo yamesemwa, sasa kwa niaba ya serikali ya Tanzania na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa mliotupa kwa mgeni rasmi katika haya, napenda sasa kutamka rasmi kwamba maonesho 21 ya Nguvu Kazi au Jua Kali ya wajasiriamali wanaofanya ujasiriamali mdogo na wakati wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yamefunguliwa rasmi leo tarehe 5 Disemba mwaka 2021. Mungu ibariki Jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Mungu zibariki nchi zetu tano, ibariki Burundi, ibariki Kenya, Mungu ibariki Rwanda, Mungu ibariki Uganda, Mungu ibariki Rwanda, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwaherini sasa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na kazi iendelee.
Ninawahimiza nyinyi nyote tuwe wazalendo, tupende Afrika Mashariki, tupende nchi zetu. Tanzania hoye! Kenya hoye! Burundi hoye! Uganda hoye! South Sudan hoye! Rwanda mpo? Rwanda hoye! Mungu awabariki na watakia maonyesho mazuri mnapoendelea.
Mwanza tunawapokea wafanyabiashara wote, wakubwa, wakati na wadogo. Ardhi ya kufanya biashara tunayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata nikipata wafanyabiashara 100 hapa, nitaondoka nao hapa hapa kuwapeleka kwenye maeneo. Maeneo yote tunayo ya kutosha ya viwanda. Lakini pia eneo hili ni la kipekee kwa ajili ya uchumi na utalii. Tuna ardhi nzuri katika ziwa Victoria, bichi nzuri za kuwekeza kwenye mahoteli. Naomba niwakaribishe wawekezaji wote wa Afrika ya Mashariki waje nyumbani kuwekeza kwenye mambo ya mahoteli, tayari vipo.
BMG pamoja daima.